Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka Varado TV, Vibration TV na Abedi TV. Mtangazaji wenu ni GKG Professional kwenye mic Vegas Kosei. Then camera niko na director Sei. Na kama ni the first time kuzungukia kwenye channel hizi hapa, fanya subscribe, like na comment ili kuweza kupata taarifa muhimu toka kwenye channel hizi tatu ambazo niko nazo mkononi. Na leo kwa exclusive interview niko na Alaska. Mmoja kati ya madansa ambao wanafanya poa sana kwenye kudensi. Na leo tuko mazingira fulani kama walivyodai kwamba tarehe 9 jambo lao, na ndio siku ya leo niko nao mazingira fulani hapa. Inakuwaje brother?
Kama kawaida ndugu yangu.
Unyama. Naona umewaka kama kawaida yako.
Shwari niambie. Kama kawaida. Kama nilivyokuahidi.
Alaska, mbona umebadilika sana ndugu yangu? Haya mapigo yametokea wapi tena? Kwa maana kuja kuzoea kwa staili hiyo.
Mtajua kunikaliri.
Haitakiwi?
Mtajua kunikaliri yani.
Haitakiwi karibu.
Unajua kwamba siku zinaenda na mbinu zinazidi kuwa nyingi.
Siku zinaenda mbinu zidi kuwa nyingi.
Labda mtaka kunizoea leo nitakuwa kama afande au nitatokea hivi. Ipo tofauti kama hivi yani.
Kwa hiyo bado kwa staili hiyo bado unajiita Afande Piano.
Soma bango kwanza.
Bado unajiita Afande Piano.
Soma bango kwanza.
Hiyo imeandikwa piano.
Basi fresh niite piano kwa muda huu.
Nikuite piano kwa muda huu.
Niite piano.
Au sio bwana? Vipi design kama hii? Yaani ilikuwaje hadi ukafikiria kufanya kitu kama hichi siku ya leo?
Hii nilianza kufikiria toka muda sana.
Na?
Nilianza kufikiria toka muda, yani sio leo.
Unaweza kufikiria muda mrefu.
Sema kidogo bei yake ya kudesign hii ilikuwa ipo juu. Unajua sasa hivi madarasa sasa tunaga support hawa hatuna support kusema kwamba tunaweza tukapata kiwango chochote cha kufanya hivyo.
Hamna support.
Hamna support yoyote, yani sisi tunajigusa
Lakini mbona kuna kundi ambalo inaitwa CW kama nahisi unaielewa. Inaitwaje ile kundi vile?
WSG wale nani weka ni vibe.
Yeah.
Hao ni madansa wote.
Ni madansa wote. Ambao wako hapa camp na USA au sio?
Ndio.
Si ndio masapota wenyewe au sio?
Mimi nikikwambia hamna support bado hamna support. Tupo nao lakini bado sijaona support yao.
Bado hamna support. Hujaona support yao.
Nisiongopee.
Au sio bwana? Ngoja rudi pale. Unakuwaje kaka?
Safi.
Unyama.
Wewe naitwa Miliki Piano.
Wa kumwita nani vile? Nani?
Miliki Piano.
Miliki Piano. Kwa hiyo wewe unamiliki piano kabisa.
Na Miliki Piano.
Ndani mwako una piano.
Ukipenda kuniita hata Afande Miliki ni fresh tu.
Afande Miliki.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Unajisikiaje na situation ya siku ya leo Afande Miliki?
Leo ni furaha sana kwa vile ambavyo tumewaletea watu kitu cha surprise.
Kitu cha surprise.
Yeah. Unajua hichi ni kitu cha surprise, hakuna darasa yote ambayo ashawahi kufanya hivi hapa.
Au sio bwana? Afande dance yote.
Kwa hiyo na imani ya mashabiki wetu wamefurahi sana tu na sisi tumefurahia na kitu ambacho tumekifanya.
Wewe kama Afande Miliki siku ya leo, nahisi una nusu ya majibu baada ya kuperform pale. Basi ningependa unidokeze kidogo tu, vipi kwa unapojiona na ulivyofanya pale stejini, kuna kulinganishwa na wewe siku ya leo?
Nusu ya majibu ya sasa hivi nikwambie, kwa sasa hivi bado wala tuangalizie raundi ya pili, lakini kwa sasa hivi raundi ya kwanza hamna kabisa.
Kuna raundi ya pili
Kuna raundi ya pili?
au sio bana?
Kuna raundi ya pili.
Alaska, nahisi ulivyo perform unajiona peke yako umefika kwenye level fulani, na hisi uliona walivyo perform akina Baba Kaila, walivyo perform na wengine kadha wa kadha. Vipi umeona walivyo perform wanakumudu ama?
Oh, nilikwambia kwamba mimi sijasikia. Maana hapo nini naona kama nina mzuka mkubwa kuliko wao. Nilipoingia naona kabisa watu wamepokea vizuri na watu walikuwa wanasubiri. Labda tu walitegemea kuniona nitaingia na mapiano, lakini nimeingia hivi kama kwa muundo mwingine wa kibishio fulani.
Sure. Ila tugusie kwanza mavazi uliyovaa. Yaligharimu shilingi ngapi labda?
Oh, ndugu yangu sikuongopea. Yaani mimi mwenyewe nikikwamba nijiangalie mimi nijipigie simu mwenyewe hapa chini mpaka juu. Sasa nikakosa kuvunja kitu kama cha 200,000 kwa hiyo. Sasa nikakosa kuvunja chini juu kabisa ndivyo yani kwanza hapa mpaka 250,000 labda. Kwa maana nikisema kampeni hii hapa na mkanda huu nimefika kitu kama cha 50,000. Nikiweka na hii hapa nakuwa na kama 65,000 hivi.
65.
Bado cheni hivi bado unajua.
Tunatamani kujua haya madudu ambayo mliyapiga. Ndani umevalia Adidas, alafu kwa juu umepiga kikoti fulani hivi amazing sana, alafu umevaa na kofia ambayo imeandikwa piano. Hiyo imegharimu shilingi ngapi?
Hii hapa.
Yeah.
Hii hapa. Hii hapa nikisema kwamba hatujanunua hii tumedesign.
Umedesign
Tumedesign kozi niseme kwamba gharama zake hapa ilivyokuwa hii hapa na kofia yake. Tumevunja 70 hapa.
70.
70 imevunjika.
Au sio bwana? Ndugu mpenzi mtazamaji, toka kwenye TV hizi hapa unaweza kumshika mkononi, endelea kuwekeza muda wako kutazama kipindi mwanzo mwisho. Ni GKG Professional kwenye mic August Kosei. Kwa kamera niko na director Sei. Afande Piano. Nadhani ulivyo perform kuna nyimbo ambazo uliziperform. Tumekuzoea kwa kuperform nyimbo za wasanii kama Diamond, Rayvanny, wasanii kutoka Niger, kutoka USA, lakini cha ajabu umeperform nyimbo ya Belami Muka. Vipi? Kuna issue gani wewe na Belami Muka?
Mimi na Belami Muka na yaani hamna issue yoyote ile ambayo imefanyika, lakini sema Wale ni wasanii tunaowaelewa, wale ni wasanii wa nyumbani. Pia msanii wa nyumbani akifanya vizuri unatakiwa usisite, yaani usiwe mchoyo, wewe support. Kama alivyotoa ngoma yake Bellamy Mukaa na Chino, ile ngoma kweli ni kubwa, nisiongopee ndugu yangu. Mimi nawaga nafagilia sana kitu kikubwa na nasupport sana kitu kikubwa. Kwa kuona kazi ya Bellamy Mukaa ilivyo kubwa, nikasema kwamba mimi kama fan pia naweza nikajifunga kusupport ile kazi ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa tena mara nyingi.
Mkubwa mara nyingi.
Nikasema haina noma, mimi kama nitaiperform na nitaiandalia mazoezi. Nikaandaa, ndio maana nimsupport ndugu yangu kwako ulipo wewe Bellamy Mukaa, shout out sana brother. Umetisha sana kwenye ile ngoma wewe na Chino. Na maana leo tumeikanyaga sana mpaka utapenda tu baadaye ukiona clip palipo na majali wa nini. Big up sana.
Yaani ulipenda ngoma ya Bellamy Mukaa.
Nimeipenda kabisa, pamoja na maongezi yote.
Lakini zipo tetesi kwamba Bellamy Mukaa alihusika kwenye hii show ambayo mlifanya siku ya leo, amehusika kwa support fulani hivi kwenye show. Vipi zile taarifa zinakwenda ndani yake?
Kuhusika labda vipi? Yani kwa mimi hii show ni yani kusema kwamba alianzia kama kusema kwamba kuiforce iwepo ni mimi.
Ni wewe.
Lakini sasa Bellamy Mukaa hajahusika vizuri.
Bellamy Mukaa hajahusika kwa chochote.
Hajahusika, niambia mwanangu, unaona hii ngoma hii. Hii ngoma ni kubwa. Na unaona bana, na hao wasanii wanaweza kutusupport sisi, tukianza kwa support, nikasema kwamba naamini kwamba tuanze kufanya kama ngoma yake hapa bila mtu tufanye, kwa tujaribu ikatuchukua.
Oh. Lakini Grace Dancer alidai kwamba siku ya leo hato perform kwa sababu wewe na Bakala mmekula hela ambayo imetoka kwa Bellamy Mukaa na wadhamini wengine
Achana Grace Dancer. Grace Dancer ni matatu kama matatu mengine bwana. Kwa maana kwa madansa wasiojielewa hapa kambini, Grace Dancer ni wa kwanza. Anapambana, anapenda anachokifanya, lakini hajielewi.
Hajielewi.
Hajielewi. Maybe wewe imagine kitu kimoja. Hii shughuli tuanza kuitafuta toka kitambo sana, kwa tunafanya shughuli kama na hizi. Wewe imagine watu wangapi wako hapa ambao hawajawahi kumuona?
Lakini ni kama Grace Dancer kama alitaka kumaanisha kitu fulani.
Kitu gani amemaanisha kitu gani?
Unajua Grace Dancer hajawahi kuongea kitu kama hichi. Lakini alikiongea ni wazi kwamba kuna namna fulani hivi ni kama vile mnamkingia hivi, ni kama vile mnampush hivi, kama vile mnamzibia kwa upenyo naye perform.
Yaani mimi siongopee ndugu zangu, nafanya niwezavyo ili mradi tu madansa waliopo hapa nyumbani waonekane, lakini wenyewe hawafikiri hicho.
Nafikiri
Hawafikiri hicho. Maybe hata bila mimi kama tupa hela hii hapo. Kuna shida gani na tunagawa sote?
anadai kwamba nyie mjampa hela.
Hatujampa hela ipo wapi? Apewe hela, hela gani imetolewa mwanangu? Kwa hii shughuli sikia, huwezi kuamini. Kuna mtu tumegusa mifuko yetu hapa ili mradi kwanza shughuli iwepo. Kwani mimi napata faida gani? Wewe niambie kwanza faida unaipata ya Afande Piano, watu kuja kuangalia, mimi nashinda kuangalia na watu sana. Mimi natazama. Unaona? Mimi nafanya kwa sababu wenyewe na wenyewe wanaonekana. Wewe kwa watu wanajua kama darasa sasa hivi ambayo anaonekana tu ni Afande Piano. Hawezi kapiga simu sijui kuna wakati kuna nani hawapo wote. Hao wameshatoka kwenye akili. Sasa Afande Piano wanajua kwenye akili. Kwa hiyo mimi nakuwa na force. Vile ambavyo mimi nimewajia kwenye akili wao, niwatafutie na wengine nafasi waonekane kupitia mimi. Sasa wataki kufikiria sasa yeye ndio hawajakuwa hao wamegusa hela. Nisikuogope.
Pengine unaona lolote la kumjibu Grace Dancer kwa ile alilofanya?
Siwezi nikamjibu hivi, aliamua kutokea kwenye shughuli kama na hii. Atajua yeye kama ndo anaelekea kufeli, kama ndo anafanyaje, atajua yeye.
Lakini Grace Dancer alidai kwamba wewe pamoja na Bakala ni machawa wa Nyago Beberu. Wewe hili swala unachukuliaje labda?
Huo ni kuku. Ni kuku. Maana mimi nikisema kwamba mimi ni chama, ni dance. Mimi nalipwa hela. Msanii hapa bana hela yako hii, fanya kazi. Mimi nitafanya kila ninachotaka. Ushaona bana? Mimi ni dancer tu, mimi naitwa, mimi ni chao kila msanii.
Vile vile Grace Dancer tena akadai kwamba ulitoka hapa hadi ukaenda hadi Disim, ambapo Nyago Beberu na Chino na Mao waliandaa ile ngoma yao video, ukaenda ili udance na ile nyimbo afu Nyago Men akawa amekukataa. Hili nalo likoje bro?
Halisi yeye. Mimi sikutoka hapa kwamba nimetoka nimeenda kufanya kitu gani. Mimi nilitoka hapa kambini kipindi kwenda Dar es Salaam kufuatia ushindi wangu kwa kushinda mtandaoni. Nikidhani tangaza kwamba Bangbet kulikuwa na mashindano ya Bangbet Tanzania. Na kwa mashindano nikabatika, mtoto yupo kijijini, nikapata ushindi wangu. Na nikasema ina noma, nimepata ushindi wangu. Haitaki kutuma mimi mwenyewe, nitakiwa niende kule nionekane kama nimeenda kupokea mzigo wangu.
Ushindi gani?
Ushindi wa simu, simu huwa tunashindana simu mtandaoni.
Simu iko wapi yenyewe ushindi?
Bangbet Dar es Salaam ipo nyumbani. Sasa hivi nimempa mdogo wangu na anatumia. Mimi kwa sababu na simu karibia tatu.
Ni simu aina gani?
Ah, ni simu ya Infinix.
Infinix.
Infinix hizi ya hizi.
Hizi
Simu nzuri tu, simu nzuri na kamera nzuri, naweza kumshikia na kitu chake na kuonekana yeye.
Afsoda.
Tena ni zingine ni Pop 2, Pop 2, Pop 2, Pop 2 9. Zipo hizi.
Kwa hiyo Grace Dancer anaonekana labda ni anavumisha taarifa ambazo zimekwenda ndani.
Wacha avumishe wana ule tu si anatafuta kitu. Mimi nilitoka hapa kwenda kule kufanya naje? Kuchukua Bangbet. Nilipokutana na Bangbet kule nikapata Content wakawa wanatafuta baada ya challenge yangu ya bonge la taka niliposti, au sio? Ikabatika nini, mara nyingi sana naonekana tu kwenye media, nikaitwa Manara, nikaitwa Afrika, nikaitwa nini, nitwa nyingi sana TV naenda kufanya. Sasa nipataje sasa? Tena Nyago mwenyewe tulikutana naye Manara TV siku hiyo.